Reason zangu za mimi kutaka turudiane ni juu bado nakupenda na nataka upunguze madharau, alafu nataka upunguze kazi zako zenye unafanya. Na niache ukae, nataka tu ukae mbali na Kevo, uachane na mabeshte zako wengine kama huyu Masi. Hao ni mabeshte hawapelekani na wewe unaonaje? Hizo ndo terms and conditions zangu.
Sawa, mimi kusikiza naweza kusikiza juu nilikuwa nakupenda. Na bado I think nakuanga though uliniumiza juu kunitoka, lakini mimi bado roho yangu inakuanga imekupenda. So kukusikiza nao mimi nitakusikiza. Lakini hapo kwa kurudiana bado nitafikiri utanipea tu time.
Sa time gani jamani? Time gani unataka na sai? Sai mabeshte zangu wengine washa nini, washa make changes kwa life zao.
So usiishi maisha, usikuwe na maisha ati juu beshte zako kuna watoi pia unataka watoi.
Wako na watoi, wako na familia. Sasa nataka familia, kamtoi akuwe nini ananipea stress kwa nyumba.
Usikuwe na peer pressure.
At least hata wewe unanipea stress, mtoi pia ananipea stress. Eh? Mabeshte zangu wananicheka pale nje, mimi nimekuwa msee sijui aje. Eh? Like nikaa sijielewi, sielewi hata life venye inaenda. Na ni juu tu wewe haunipei time. Unacheki? Haunipei time. Uko tu kwa simu ama umeenda ma vacations zako.
Nakusikia. So unataka nifanye?
Mi nataka unipe tu feedback moja na tujue kaa itawezekana ama haiwezekani. Sasa usha move on.
Mm?
Ume move on?
Sija move on.
Uko sure huja move on?
Mm.
Ni juzi juzi niliona mapicha zako pale IG. Uko sure huja move on?
Mimi sija move on. Kwani kuona mapicha watu hawezi piga picha?
Siko na mapicha niliona kwa nini zako IG page.
Kupiga picha unaweza piga picha na mtu yoyote. Mimi kwanza nakwambia kazi yangu naweza piga picha na mtu yoyote. So nikipost utajua nani ni nani.
Na hii kazi yako ulishindanga tu utaniambia ni nini na hebu si hata mimi pia unieleze nijue ni nini inaendelea.
Nakueleza nini sasa? So bora mimi naingiza do. Wewe jua nafanya nini?
Unataka tuendelee na hii nini like hiyo life kaa hiyo kweli?
Ah, mimi sitaki tuendelee hivyo.
Unajificha kutengeneza pesa yako, mimi pia nijifiche nikitengeneza zangu.
Ah, mimi sitaki kuwe hivyo. Mimi nataka tu tukue open like before. Pia wewe kuwa open kwangu, mimi nitakuwa open kwako.
Sasa mimi nilikuwa open, nilikuwa very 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 open all the time. Lakini ikifika ni wewe unanifunika vitu zingine.
Lakini si wewe ndio ulianza, wewe ndio ulifanya nikaanza kufanya hizi vitu.
All the time ulikuwa una bring up arguments. Mara oh sijui ni umeniona na nani, umeshaleta argument. Na mimi vitu zangu zote nilikuwa na keep open.
Hiyo ni kawaida ya mademu.
Sasa kawaida madem aje na unataka tu tuargue kila time. Unapenda tukiargue?
Ah, mimi sipendi tu. Mimi hadi sipendi kuargue. Si nilichoka na kuargue.
Ulikuwa unapenda tukiargue, si ndio?
Hapana, sikuwa napenda.
Manze mimi nataka tu nini? To solve issues.
Lakini mimi sijui kama wewe ulishabadilisha maisha yako. Juu kuna ile place nilikwambia uhame, usikii. Nilikwambia sijui kama mimi kama ni huko sitarudi hapo.
Sasa nitahama aje? Sasa nitahama aje na bado job yangu haijajipa. Nahama aje na job yangu haijajipa?
Mimi nilikwambiaje kama ni support nitakupea support, lakini uko unataka.
Support yenye unataka kunipea ni pesa ya wanaume wengine na mimi hiyo siwezi kubali.
Si pesa ya wanaume wengine, hiyo ni jasho yangu.
Jasho yako aje na ni mwanaume anazituma hizo do.
Kwani shinda nikwambia? Mwanaume anatuma juu tutafanya naye business, sawa? Na nakwambia siku moja utakuja kujua business ilikuwa gani.
Hakuna siku utai niambia ukweli. Vicha hata naona hii ni kaa ujinga tu tunafanya hapa. Hakuna siku tutai nini.
Yaani hujai change.
Hakuna kitu kaa business na ni mwanaume mmoja anatumia pesa na bado mko tu na yeye na unaniambia utakuja kuniambia nini?
Wewe unajuaje tuko naye? Wewe mwanaume nimekwambia ni biashara tulikuwa tunafanya naye. Biashara.